Gisa alimpeleka tu hospitali na mimi nikaamini pale pale.
Ukaamini pale pale.
Ndio. Kwa sababu nilikuwepo ndani, kulikuja mtu akuja kuniambia, Teddy, unajua kama baba amefariki? Nikasema mbona utani? Eti kweli amefariki na hivyo amempeleka wapi hospitali? Nikasema hiyo ni uongo. Eti twende tukaangalie. Nikaenda mpaka kwake nikakuta kweli mtu pale shaenda kitambo. Yeah.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, kama kawa kama dawa kama kawaida, mimi naizungumza hapa, naitwa Dani Official, nyuma kamera yupo Maston Creator. Bana, tuna masikitiko makubwa hapa kijijini kwetu kumpoteza kaka yetu ambaye alikuwa ni maarufu sana kwa upande wa kucheza mpira, na alicheza kwenye timu ya Abetra, mwisho wa siku akawa ameenda kwenye timu ya D1. Na sasa kama unavyoona tupo na dada yetu hapa na tupo malaloni kabisa ili kuweza kuzungumza naye. Amesema kwamba yeye amepotelewa na nani? Na babu yake. Na hivyo basi ngoja tuweze kuzungumza naye ili kuweza kujua mengi zaidi. Bana, mambo vipi?
Poa.
Pole sana kwa msiba.
Tushapoa.
Ya, ulianza kumjua ndugu yetu kwa jina gani labda?
Ule pale ni babu yangu, namjua kwa jina la Bobani. Yeah.
Boban.
Bobani Pro wengine yake.
Alikuwa na majina mengi sana.
Sana. Wengine utashindwa hata kuongea.
Ndio. Basi mimi ningependa kujua kwanza kitu gani ambacho utabaki unakikumbuka kwake kwa ndugu yetu Boban.
Ni vitu vingi sana. Sio hata vya kusema kwa sababu alikuwa mtu mzuri, mtu manake wa kuelewana na kila mtu, mtoto mwenzake, mkubwa mwenzake. Yeah.
Na ukija ukiangalia kuna watu wengi ambao walikuja kushiriki kwenye kumpeleka sehemu yake husika. Hivyo basi ningependa kujua kwanza aliacha watoto wangapi kama unavyojua wewe?
Aliacha watoto watano.
Watoto watano. Bwana, huyu hapa ambaye yupo mbele ya kamera anaitwa Teddy. Na Teddy bana, huyu hapa aliyefariki ni babu yake, na tunataka kuzungumza vya kutosha tu, lakini hatochukua muda kwa sababu tupo malaloni kabisa. Na kwa upande wako wewe, kitu gani ambacho utakikumbuka pale kwenye uwanja wao ambao walikuwa wanafanyia mazoezi upande wa Betroa Sport?
Zaidi sana mimi sikuwa mzoefu wa kuangalia mpira. Siwezi kusema eti naweza nikamkumbukia kitu fulani. No. Kwa sababu mimi kuangalia mpira siwezagi.
Lakini kwa upande wa mpira alikuwa vizuri kabisa na alikuwa anavalia jezi namba 10. Na ukiangalia akiwa uwanjani bana alikuwa anatisha sana. Basi utabaki unamkumbuka kwa mechi gani ambayo uliwahi kuiona na akawa amecheza vizuri kabisa?
Mechi zote zile nilimuona, ila sasa nikakumbuka kwa sababu ishakuwa siku nyingi, muda mrefu ya.
Muda mrefu.
Ila tutazidi tu kumkumbuka kwa sababu ni mtu mzuri sana sana.
Na ukiangalia kwa upande mwingine alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na chachu kwa vijana wenzake na kuwashauri vitu vingi. Na baada ya hapo akaanza kuugua. Mwisho wa siku akapelekwa hospitali na akawa amepoteza maisha. Na jinsi familia ilivyokuja kusema, wamesema kwamba alikutwa amefia wapi? Amefia ndani. Sasa kati ya wale ambao wanazungumza hivyo na familia, yupi ambaye alizungumza vya kweli?
Familia.
Familia.
Yeah.
Na kwa upande wako wewe sasa, baada ya kuwa umesikia kwamba Boban bana amefariki, ulikuwa wapi? Na kitu gani ambacho kilikusababisha wewe ukaamini kwamba Boban bana katuacha?
Gisa alimpeleka tu hospitali na mimi nikaamini pale pale.
Ukaamini pale pale.
Ndio. Kwa sababu nilikuwepo ndani, kulikuja mtu akuja kuniambia, Teddy, unajua kama baba amefariki? Nikasema mbona utani? Eti kweli amefariki na hivyo amempeleka wapi hospitali? Nikasema hiyo ni uongo. Eti twende tukaangalie. Nikaenda mpaka kwake nikakuta kweli mtu pale shaenda kitambo. Yeah.
Aisee, tunayo masikitiko makubwa kama unavyosikia, na Mungu akitaka bana na kupeleka kwa muda wowote, basi tujiandae na sisi tupo nyuma. Na akaacha watoto.
Baadaye kwa masikitiko makubwa akawa ametuacha kabisa. Kitu gani ambacho labda utakuwa unaenda kuongea na ndugu yake aiza mke wake ili kuweza kumpa moyo?
Ule pale ni bibi yangu. Kumpa moyo ni mambo ya kawaida sana, kwa sababu nitaenda pale kama vile utani, bibi mtu kwa hivyo, unajua. Vitu vingi tu nitakuwa namwambia kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, hata na mimi nikiolewa na mimi itanikuta hivyo.
Basi neno moja kwa upande wako sasa ili kuweza kumwaga kaka yetu Boban.
Neno langu moja ni kumpa tu mahali pema poponi. Mungu ambariki kwa vyote alivyotumika. Na kwangu pia.
Inaumiza sana kama unavyoona ameshindwa hata kuongea. Basi ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official, nyuma kamera yupo Maston Creator. Bana we, tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV. In God we trust.